Haki na amani ni vitu vinaenda pamoja. Huwezi kupata haki kwa njia ya vurugu. Huwezi kupata haki kwa njia ya maandamano. Huwezi kupata haki kwa njia ya kuvuruga au kupambana. Huwezi kudai haki ukaacha pembeni amani. Kwa mfano, mahakamani kukiwa na vurugu, hakimu, jaji hawawezi kutoa haki. Kesi haiwezi kuzungumzwa. Haki inapatikana kwenye meza, mazungumzo, maridhiano, ndio haki inapatikana. Hata mahakamani, lazima mahakamani kuwe na utulivu, kuwe na amani, na mahakama imsikilize kila mmoja, isikilize pande zote mbili, ndio iweze kutoa haki. Lakini kukiwa na vurugu, kukiwa na fujo mahakamani, haki haiwezi kupatikana. Kwa hiyo kwa lugha nzuri ni kwamba hakuna haki pasipo amani. Yaani cha kwanza kinachotangulia, anayekwambia kwamba unaweza ukadai haki kwa vurugu au kwa maandamano au kwa fujo, ndio pale baadaye ukishapata haki ndio amani ije, wanakudanganya. Haki inapatikana mahali palipo na amani, mazungumzo, maridhiano, hapo ndipo haki itapatikana.